Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu kwa kuliingilia bunge. Mfano, tarehe 3 Juni 2024 Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023 ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024.